Qala Allahu ta'ala fi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha, ila akhir al-aya. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthar min 70 marratan. Amma ba'd, ikhwata al-iman, ahbaba rasulillah, awalan usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani wale ambao waliotutangulia baadhi yao waliweza kufuatana na maamrisho yake Allah na wakafuatana na Uislamu. Hawakufanya Uislamu kama chama cha mtu, bali walijua Uislamu ni dini yake Allah, kama anavyosema ndani ya Qur'an, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Walijua ya kwamba Uislamu ni chaguo la Allah, wakampenda Allah na wakampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakafuatana na maamrisho ya Uislamu mpaka waleo tukiwataja tunawataja na sifa mbalimbali nzuri nzuri. Na sisi pia tukiufuata Uislamu kikamilifu kisawasawa, huenda na sisi pia tukapata pepo yake Allah kwa radhi zake Allah. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao. Ama khutba ya leo tutaipatia topic tauba, lakini subtopic tutaipatia umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah wakati unapomwomba Allah msamaha? Kwa sababu mwanadamu miongoni mwa sifa zake ni kusahau na kukosea. Sisi wanadamu tunakosea. Je, tunapokosea huwa tunafanya haraka kurudi kwa Allah? Na tunapofanya haraka kurudi kwa Allah tunafanya nini? Yuasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tahrim, sura ya 66 aya 8, anasemaje? Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anasema Allah, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Allah kusema ya ayyuhan nas, enyi watu, kwa sababu akina Peter na akina John na wao ni watu, inaonekana na wao pia wakikosea wangelikuwa wanatakiwa waombe maghfira kwa Allah, lakini Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, kina nani? Ni sisi Waislamu. Tufanye nini? Tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Allah toba kikweli kweli. Sasa sisi tunaoambiwa hivyo, fahal tubna, je, tushawahi kutubia kwa Allah? Tushawahi kurudi kwa Allah? Subhanallah. Nakumbuka siku moja nchi ya Misri alitokezea mtu mmoja alipata maradhi ya tumbo, akaona ni heri aende kwa specialist wa amradh albatiniya. Alikuwa ni Muislamu, lakini akaenda kwa daktari. Daktari alikuwa si Muislamu, lakini he was a good doctor. Akampima daktari, kisha mwisho akamwambia, ya fulan, maradhuka yahtaju ila amaliyati jarahia, nimekupima wewe, lakini maradhi yako inahitajika kufanyiwa operation. Yule mgonjwa ambaye ni Muislamu afanyiwe operation. Akamwambia daktari, ya tabib, ewe daktari, baini wa baina Ramadhani yauman, ukinifanyia operation baina yangu mimi na baina ya mwezi mtukufu Ramadhani bado siku moja, sitaweza kufunga mwezi mtukufu Ramadhani. Niwache kwanza niende nikafunge nikamilishe mwezi mtukufu Ramadhani, kisha nitarudi kwako nifanyie operation. Daktari akamwambia sawa, nenda alafu rudi. Faada ila tabib, mgonjwa alirudi baadaye. Aliporudi mara ya pili, nini alichofanya? Daktari alichukua vitu vyake akaanza kumtizama mgonjwa wake kwa mara ya pili, na huku yuashangaa, yanamuuliza ila ayi tabibi dhahabt, ulienda kwa daktari gani wewe? Maradhi niliyokuona nayo, maradhi niliyokukuta nayo mara ya kwanza, huna tena maradhi, umeshapona. Naye akamwambia dhahabtu ila tabibi usamma Ramadhan, kama ni daktari basi na mimi nilienda kwa daktari ambaye jina lake anaitwa Ramadhan. Daktari yule si Muislamu, anajua katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, Said, Hassan, Hussein, Saleh, Ramadhan, Muhammad, Abdul Karim na mfano wake. Akawa anauliza Ramadhan, aina huwa? Huyo Ramadhani waishi wapi? Kama yuishi Siaya, niambie nende nikampia visit, nikamtembelea, nifundishe baadhi ya ilmu alionayo.
Daktari wako ni bingwa kunishinda mimi, kakuponyesha wewe bila hata kukufanyia upasuaji wowote. Naye akasema huwa fi kitabina, daktari mwenyewe kama unamtafuta yuko ndani ya kitabu chetu cha Qur'an. Nahnu muslimun, na sisi ni Waislamu. Waislamu sisi tuko na ushindi na Qur'an. Kwa nini nimetoa kisa kama hichi na nikataja Ramadhani? Nimetoa kisa kama hii kwa sababu mwezi mtukufu Ramadhan wengi wetu tunawahi msikitini, tunasoma Qur'an, kisha wengine tunamsabih Allah, tunasema astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya mwezi mtukufu Ramadhan kwisha, baadhi yetu sisi huwa tunasamehewa madhambi, alhamdulillah. Lakini kisha baadaye inaingia ile miezi nyingine ambayo sio Ramadhan, tunaanza kurudi maasia, tunafanya maasia tena, kana kwamba mwezi mtukufu Ramadhan peke yake Allah yuko, miezi mingine Allah hakuna. Miezi mingine tunaanza kumaasi Allah. Nahnu al'an nahnu mardha. Sasa hivi sote kwa kuwa si Ramadhani hii, sote ni wagonjwa. Wa amradhuna dhunub, madhambi tunayoyafanya usiku na mchana ndiyo maradhi yetu. Je, kama madhambi ndiyo maradhi, yatahitaji sindano? Yatahitaji headaches au Panadol? La, wa ilajuha tauba wal istighfar. Tiba ya maradhi kama haya ambayo ni madhambi na ndiyo maradhi haya, basi yanahitajika tauba kwa Allah na istighfari, kumwomba Allah msamaha. Tujiulizeni sisi tunaokusanyika hapa katika msikiti huu, fahal tubna, je, tushawahi kutubia? Tushawahi kurudi kwa Allah? Kwa hivyo leo insha Allah nitakuwa nanyi katika khutba inayosema umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah, faida ya kulia kwa ajili ya Allah wakati tunapomwomba msamaha. Kwa hivyo nawaombeni, airuni adhanan wa'iyan wa quluban saghiyan, naomba muniazime masikio yenu, tena masikio yenye kusikia vizuri mno na nyoyo yenye kuchukua na kuhifadhi na kubadilisha maneno kuwa vitendo. Taalau, njoni pamoja nami katika khutba kama hii tupate kuzingatia na tupate kuona ladha na utamu wa kulia kwa ajili ya Allah. Unaonaje wewe mtoto wako wakati anataka umnunulie baiskeli ama anataka umnunulie football, anakuja anakuambia baba, I need a bicycle, baba nataka baiskeli. Unaambia wacha tanunua. Anakuja mara ya pili anasema baba nataka baiskeli. Anakuja mara nyingine na kufanya fanya hivi na kusuka suka, baba nataka baiskeli. Anakuja wakati mwingine analia. Na unapomwona mtoto wako analia, kwa kuwa unampenda mtoto wewe na unaona anapiga kelele, basi unaenda unanunua. Leo Allah aliyetuumba mimi na wewe anapokuona wewe unatoka chozi kwa ajili yake, wakati umekubali kweli nimekosea, Allah naomba unisamehe. Je, hataweza kukusamehe? At-taubat wajibatun min kulli dhanb. Tauba ni lazima, is a must. Ni lazima kwa kila kosa Muislamu analolifanya. Wengi tunarudi kwa Allah, tunaomba maghfira. Mtu anapofanya labda anaua, anazini, anafanya mambo, ndio anarudi kwa Allah. Lakini kila siku watu wanatumia uongo kutumia simu. Mimi niko Nairobi, kumbe mwongo bado uko Siaya kwa sababu hakuoni. Wengine wanatumia uongo uongo. Vijana salamu yao leo ni matusi. Kijana akimtukana mwenzake ndo amemsalimia. Madhambi kama haya ambayo sisi tunaona ni madhambi madogo madogo, nani atakuombea msamaha? Ama unasubiri ufe, sisi tuliobakia hai duniani tuanze kulia kukulilia wewe? La, alan, hivi sasa ni wakati wa kurudi kwa Allah. Wa bihadha, na kwa ajili hiyo basi, antakalu min huna ila mahkamati ilahiyya, itabidi niwaondoeni nyote mahali mulipo, niwapeleke kwenye hukumu maalum Qur'an, linara wa na'lam, ili tuone na tujue madha qala maulana, nini anachosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Isma'u wa'u wahfadhu wala tansau. Hivi sasa tegeni masikio musikilize vizuri na wala msisahau. Nitaingia ndani ya Qur'an, nifungue Qur'an, niangalie moja katika kisa, katika history ambayo Allah ametusimulia ndani ya Qur'an, ili tusome kidogo tupate kuona mazingatio kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Qur'ani nimeifungua, nimeiona Suratu Safat. Hii ni sura ya 37. Suratu Safat ni baada ya Suratul Yasin. Suratul Yasin ni sura 36. Alafu Suratu Safat ni sura 37. Nimeiona aya nambari 139. Anasema Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa inna Yunus laminal mursalin. Wa inna Yunus laminal mursalin.
Idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadin faltaqamahu alhut wa huwa mulim. Sikiliza hapa, falaula annahu kana min almusabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Ni kisa kirefu, lakini tutachukua kipande kidogo tu tuzingatie umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah, ili tutakaporudi majumbani baada ya kutoka msikitini, kama umeoa, sisi ambao tuko na wanawake, ukirudi nyumbani mwambie mke wako, mke wangu, leo usiku tusimame tusali tahajjud, qiyamul layl. Baada ya hapo tuketi tuanze kufikiria makosa tuliyoyafanya mimi na wewe kitambo, kisha tumwambie Allah tusamee makosa yetu, ili hali machozi yanatoka. Kuna madhambi mengine wewe ulifanya peke yako na umesahau kitambo. Basi leo usiku simama, mwambie Allah nasali, kisha naketi naanza kulia, Allah, wewe kuna madhambi mengine unayajua mimi siyajui, nimesahau. Allah nisamee makosa yangu. Utoke chozi kwa ajili ya Allah. Allah anasema katika Qur'an, wa inna Yunus laminal mursalin, wa inna Yunus laminal mursalin, ya kwamba Yunus yeye alikuwa miongoni mwa hawa mitume. Wanasema anaitwa Yunus ibn Matta. Tizama kitabu cha Sheikh Muhammad Ali Sabun, hichi ni Qususul Anbiyai, kinaitwa An-Nubuwatu wal Anbiyai, ukurasa 350, utajisomea mwenyewe. Yunus ibn Matta katumwa katika kijiji cha Ninawa katika mji wa Mosul katika nchi ya Iraq. Akafanya nini Ninawa? Aende akawalingania watu waache kuabudu masanamu, ibada ya shirk. Subhanallah. Tena ajabu ya Rahman, kuna Waislamu mpaka leo wanafanya ushirikina. Subhanallah. Wewe utakujaje msikitini useme iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in? Maneno mazito haya. Kwako wewe Allah tunakuabudu na kwako wewe Allah tunaomba au tunataka msaada, ilhali kiunoni uko na hirizi, ilhali mkononi uko na hirizi, umeenda kwa mganga wa kishirikina na mchawi. Kalla wa alfu la, huwa ahadun samadun lam yalid wa lam yulad. Kama ni Allah ni Allah peke yake. Juice ni kinywaji chenye ladha, lakini ukichukua juice kisha ukaweka najis kidogo, ukamwambia ndugu yako chukua kunywa, atakataa kunywa kwa sababu juice ni nyingi, ni tamu, lakini umeweka uchafu, umeiharibu. Kwa hivyo kama ni sala ni Allah, basi mwabudu Allah peke yake, usimshirikishe Allah na chochote. Yunus ibn Matta katumwa kwa watu wake wa Ninawa aende akawalinganie watu waache ibada ya shirk. Lakini Yunus anapowafuata watu wake, watu wake wanakimbia, watu wake hawataki kumsikiliza Yunus. Watu wa Nabii Yunus ni sawasawa na watu wa Nabii Nuh ibn Lamik. Allah anasemaje kwa watu wa Nabii Nuh? Anasema ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Watu wa Nuh anapowafuata watu wake wanachukua vidole wanaweka ndani ya masikio. Yaani kama mimi ninavyoongea sasa hivi, nyote mfanye hivi masikio yenu. Mnafikiri anayeongea anahisi vipi? Anahisi vibaya. Ama wakati mtu anapoongea nyote mchukue alafu mujifinike hivi, msimwangalie. Anayeongea anahisi vibaya. Kwa hivyo watu wa Nabii Yunus pia walikuwa wanafanya mfano wa hayo, mambo kama hayo. Mpaka Yunus anakasirika, anaghadhibika. Allah akamwambia Nabii Yunus, waambie watu wako na wapatia only 3 days, wafanye istidad, wafanye maandalizi ya kuleta tauba. Tena hizo siku tatu zikiisha, watazame mbinguni, wataona ishara kadha wa kadha nitakazokuambia. Kwa ishara hizo wakiziona, wajue mimi nitaanza kuwamiminia adhabu, nitaanza kuadhibu watu wa Ninawa. Yunus akawaambia watu wake maneno yale, kisha Yunus akaondoka ili adhabu ya Allah ikija isimpate. Kaondoka yeye mwenyewe. Allah anasema idh abaqa ila alfulki almashhun, akaondoka akaelekea sehemu za shehenini kando ya bahari bank. Amefika kule, subhanallah, akakuta kuna chombo cha bahari mfano wake jahazi ama safina kinaolea chombo kile, bado muda mchache king'oe nanga. Nabii Yunus akaomba lift, naomba lift na mimi nivukishwe ng'ambo ya pili. Nabii Yunus kwa kuwa ameishi na watu vizuri, akaambiwa ingia kwenye chombo. Chombo kikaanza kuondoka. Chombo kimefika maji mengi deep sea huko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta gharka, upepo mkali, bahari ikawa imechafuka, maji yakaanza kuingia kwenye chombo. Qalu, baadhi ya watu ambao walikuwa kwenye ile chombo wakapiga kelele na huku wanasema inna fina sahibu dhanbi, kuna mtu aliyepanda hapa akafanya madhambi.
Hichi chombo kinaingia maji kinazama kwa sababu kuna mtu aliyekosea. Kosa ambalo wao walikuwa wanasema kuna mtu aliyeondoka bila kumwaga bwana wake, bosi wake. Ala sabili almithal, wacha nitoe mfano mpate kunielewa. Mfano, wewe umeajiriwa kazi hapa Siaya kwenye kampuni, umepata safari ya dharura kwenda Nairobi kwa sababu umefelewa, your cousin, your brother, whatever, amefariki, unataka kwenda kuzika. Hutakiwi kuondoka mpaka umwambie boss, boss, naomba ruksa. Boss akubali, sawa, nenda. Lakini wanasema watu wa zamani, ukiondoka bila ya ruksa ya bosi wako, ukiondoka, ukipanda matatu itapata ajali, ukipanda boda itapata ajali. Walikuwa wanasema hivyo. Kwa hivyo wanasema hii chombo inaingia maji kwa sababu kuna mtu aliyepanda hapa ameondoka bila ya amri ya bwana wake. Nani huyo? Ni Yunus ibn Matta. Allah hajamwambia ondoka, aliondoka yeye mwenyewe. Na manabii wakati wanaondoka, wanaondoka kwa amri ya Allah. Mtazameni Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa alipoondoka kwa Firaun, aliambiwa na Allah wachukue Bani Israil, akaondoka nao kwa Firaun, akavuka nao bahari. Firaun na jeshi lake likaangamizwa kwenye bahari. Mtazameni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka Makka kuelekea Madina, ilikuwa ni amri ya Allah. Maswahaba walielekea na wake zao, Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walilala pale kwenye pango wakati wanaitoka Maka wanaelekea Madina. Hii ilikuwa ni amri ya Allah. Sasa Yunus aliondoka kwa amri ya nani? Anaingia kwenye mtihani sasa. Wakasema watu pale, lazima tupigeni kura. Kila aliyepanda kwenye chombo lazima apige kura. Allah anasema fasahama fakana minal mudhadhin, wakapiga kura ni nani aliyemtoroka bwana wake, ili wakimpata watamshika wamrushe baharini. Afadhali afe mtu mmoja kuliko kuangamia jazi zima. Kura ilipomwangukia Yunus, wakasema Yunus huwa rajulun saleh, Yunus ni mtu mwema. Yani leo tunasema VIP, very important person, mtu mheshimiwa. Wewe unaweza mshika mtu mheshimiwa mrushe baharini, mfano mbunge, governor, MCA. Hawa ni watu waheshimiwa, na obvious watu waheshimiwa ni watu wenye kupendwa na watu. Afadhali tupigeni kura mara ya pili, imwangukie mtu mwingine mlala hoi, mbebaji magunia. Kwanza kura, subhanallah, ikimwangukia huyo atumulizi jina yake, familia yake, ukoo wake, tumshika tumrusha baharini. Wanapiga kura mara ya pili, kura ikamwangukia tena huyo Yunus ibn Matta. Wakaanza kuleta sababu nyingine, hii kura hapa jamani, kuna mahali tumeikosea. Wengine wakasema naam, tumeikosea, turudieni tena. Wanarudia rudia ili kura imwangukie mtu fukara maskini. Subhanallah. Sisi wanadamu wajua pia tuna ile kupendeleana pendeleana, lakini Allah anakataa, anasema katika hadithi qudsi, Allah anasema anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu, we mwanadamu ataka yako yawe, wa ana uridu, na mimi Allah pia nataka yangu yawe, wala yakunu illa ma uridu, lakini hayatakuwa ya mwingine yoyote isipokuwa yale yangu Allah ninayoyataka ndiyo yatakayokuwa. Sasa wewe mwanadamu ataka yako yawe, na Allah pia anataka yake yawe. Je, ya nani yatakuwa? Ukiyafanya ya Allah, ya Allah yatakuwa na ya kwako yatakuwa. Usipoyatekeleza ya Allah, ya Allah still yatakuwa, lakini ya kwako hayatakuwa. Kwa hivyo solution ni nini? Ni kufuata maamrisho ya Allah. Sasa watu wanarudia rudia kura, mwisho wali give up, walichoka. Wakasema sasa tutarudia mara ya mwisho, ikimwangukia Yunus tutamshika, lazima tumrushe baharini. Wamerudia mara ya mwisho, wakati Yunus anafuatwa arushwe baharini, anasema jamani, msinirushe, nitajirusha mwenyewe, mimi mwenyewe nitajirusha, kwa sababu hawajui watamrusha vipi. Na mimi nakunasihini kwanza, vile mimi nimetoka pwani Mombasa. Ukija Mombasa kwetu kule, ukienda baharini usikubali kurushwa. Nakupa nasaha kabisa, usije ukasema shekhe sijakwambia. Ukifika kule usikubali watu wakakurusha, uenda wakakurusha kama gunia bovu, huji utaangukia kichwa kichwa, bavu bavu, shekhe utaumia. Sasa Yunus alijua hawa watu wamenikasirikia, watanirusha vibaya vibaya. Fasahama fakana min almudhadina faltakamahu alhut wa huwa mulim. Wakati amejirusha baharini, samaki mkubwa wanamuita whale, hut, tewa, anaona binadamu anapiga piga maji. Samaki anasema naam, chakula yangu ile. Allah anakataa. Allah anazungumza na samaki, anamwambia hiyo sio chakula yako. Lakini Allah pia akaambia samaki, nenda kammeze, sio chakula yako, lakini mmeze. Masharti, la tuksir lahu adman wala tuftish lahu lahman. Wakati mnammeza Yunus, usitafune tafune yeye ukamvunja vunja mifupa wala ukaharibu nyama yake. Mmeze awe mzima jinsi alivyo, muhifadhi ndani ya tumbo yako.
Samaki akasema naam, akammeza Yunus, akamhifadhi ndani ya tumbo. Yunus yuko katika tumbo, tusimtoeni leo, tutatoa siku nyingine. Maanake tukimtoa leo sisi tutafanya makosa. Khutba ni umuhimu wa kutoka chozi kwa ajili ya Allah. Nini faida ya kutoka chozi kwa ajili ya Allah? Tuangalie watu wa Ninawa walifanya nini baada ya nabii wao kumezwa na samaki. Watu wa Ninawa tayari wakaona zile dalili ambazo Yunus alizosema, wakajua kweli Yunus ni nabii, ametabiri kitu na kimeanza kutokezea. Aina Yunus? Yunus yuko wapi? Tumtafuteni Siaya, haonekani. Tumtafuteni maskani, haonekani. Tumtafuteni nyumbani, haonekani. Yunus yuko wapi? Nabii wetu yuko wapi? Hili ndio swali tunauliza leo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi our prophet ashaondoka duniani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Lakini Prophet Muhammad hayupo, ameshafariki. Sisi wafuasi wake ndio tuko. Watu wa Ninawa wanaangalia Nabii Yunus hayuko, Nabii Yunus amemezwa na samaki. Wafanye nini wale? Wanaume wote wakasema tujikusanyeni sehemu moja kisha tuanze kulia. Tena wakawa wanasema fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Kuna mwingine ukimwambia lia utafikiri wakohoa, mwingine ukimwambia lia utafikiri wacheka. Ili mradi toka chozi tu kwa ajili ya Mungu. Ikawa wanaume wote wamejikusanya wanaanza kulia, Mwenyezi Mungu samehe sisi akina baba na wake zetu na watoto wetu. Allah anawatizama. Akina baba wakaona kile kilio chao, Mwenyezi Mungu hatawasikiliza. Wakaenda nyumbani wakaambia akina Hoyo, akina Mayo, na nyinyi pia lieni huko. Akina mama na wao wakajikusanya sehemu moja, kisha wakaanza kulia, Mwenyezi Mungu samehe sisi akina mama ni wadhaifu na mabwana zetu na watoto wetu. Allah anawatizama. Akina mama wakaona kile kilio chao Mungu atawasikiliza. Wakaangalia watoto wadogo. Watoto wadogo wanahisi njaa, chakula. Mama naomba chakula. Mama anasema la, sikupi chakula. Mtoto analia. Mtoto akilia, mama anasema naam, anamsaidia babake kulia. Watoto walikuwa na vitu vyao vya kucheza. Hata hapa tuko na wazee. Baadaye sisi vijana tuwaulize wazee, michezo waliocheza walipokuwa wadogo na yetu sisi inafanana? Mashallah, wazee wetu walikuwa na michezo mizuri mizuri. Sasa hivi michezo ya sasa hivi ina ajabu ajabu. Sijui kuna mistatili, watoto wa kike wanapandisha nguo mpaka juu. Kule kwetu Mombasa tunayaona, sijui huku wanapandisha nguo mpaka juu, wanaweka blada hapa, uchi, wanakuwa aura, wanakuwa uchi. Hiyo ndio michezo namna gani? Michezo ya kipuuzi. Mtoto anacheza ndio, lakini angalia ni michezo namna gani ambayo isitoke kwenye maadili ya Kiislamu. Kwa hivyo watoto walikuwa wanacheza, mzazi anaenda anampokonya vile vitu vya kuchezea, alafu mtoto analia. Mtoto akilia, mama na baba anasema naam, waacha alie, anatusaidia sisi kulia. Sheikh Abdul Hamid Kishki katika kitabu chake kimoja kinaitwa Ahsanul Qasas, hichi pia ni Qususul Anbiya, ukurasa 302, utajisomea mwenyewe. Anasema haikutosheka kwa wanadamu kulia, wanadamu waliingia katika zizi la kondoo, la mbuzi, la ng'ombe, wakaanza kutenganishwa wanyama. Wanachukuliwa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine, kisha wanachukuliwa ndama. Ndama ni watoto wa ng'ombe, wanatengwa katika zizi lingine. Wanachukuliwa mbuzi, wanatengwa katika zizi lingine, watoto wa mbuzi katika zizi lingine, kondoo katika zizi lingine, watoto wa kondoo katika zizi lingine. Wanadamu wamefanya hivi ili wale wanyama na wao walie, wawasaidie wao kulia. Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Hawa ni ndugu zetu kibinadamu wa umma uliotangulia, walifanya madhambi, walifanya makosa, wakavumbua system ya kurudi kwa Allah. Yaumina hadha, hebu njoo katika zama zetu za leo. Kijana analia kwa sababu mchezaji wa mpira Chelsea namba 9 amekufa. Mwenzake Hassan, usiwe na wasiwasi, pole bwana, tutamnunua mtu mwingine inshallah. Ya nini hii? Anamwambia mwingine analia kwa sababu mpenzi wake, girlfriend, not wife, girlfriend, mwanamke ambaye hajamuoa, amemwambia I hate you, I don't love you. Sasa angalia Hassan bwana, angalia message, analia toka machozi. Wewe ushawahi kulia kwa ajili ya madhambi yako ama unasubiri ufe? Sisi tuliobakia hai tuanze kukulilia? Fa in lam tabku fatabaku, kama hamwezi kulia mnajiliza. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksib ghadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mambo matano sisi wanadamu hatujui, Allah anajua. Anytime tutaondoka duniani, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo turudini kwa Allah, haswa vijana. Sisi vijana wengi tunaona kufa, vijana wengi tunaona kufa ni mpaka mtu awe mzee. Sio hivyo, unadanganya nafsi yako. Kwa Kwa hivyo alan, hii ni golden chance. Ukipata nafasi siku ya kwanza ukaamka asubuhi, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Mshukuru Allah kwa sababu kuna watu hapa wanaishi kana kwamba wataishi milele, hawajui ya kwamba ikifika asubuhi anytime unaweza kuondoka jioni. Kule kule kwetu feri Likoni Mombasa, kuna sehemu panaitwa Likoni Feri. Ilitoka gari from Tanzania ikakosa brake, ikafail brake, ikaenda ikaanza kuwakanyaga kanyaga watu. Papo hapo watu wakawa na kanyago wanakufa, damu inaruka. Baadhi ya wajinga wenye simu za smartphone wakawa wanapiga picha, angalia angalia, damu yake inaruka, angalia anakufa, anakata roho, angalia yule, angalia. Subhanallah, mwenzako anakufa, wewe unafurahia. Wale waliotoka nyumbani wanavuka feri, hakuna hata mmoja aliandika risala, aliandika barua ya Allah, leo natamani kufa, hakuna. Lakini pale pale mauti iliwapitia. Kwa hivyo ukipata nafasi kama hii, ndugu zangu Waislamu, na kunasihi pamoja na kuhusia nafsi yangu, ndugu yangu Muislamu, ukipata nafasi kama hii muombe Allah maghfira. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu bado wewe unahitaji kwa Allah. Unahitaji afya, unahitaji mali, unahitaji mke mzuri, unahitaji mume mzuri, unahitaji watoto wazuri, unahitaji akili, unahitaji maarifa. Haya yote hayaji mpaka kwanza umuombe Allah maghfira, muombe Allah msamaha, Allah nimekukosea, basi kisha baadaye muombe Allah kile unachokitaka. Lakini unamwambia Allah nipe kitu kadha na bado una madhambi. Una nukta tusaudaa fi kulubina, kuna weusi, kuna madhambi yameganda katika mioyo yetu. Sivyo hivyo tunajidanganya ndugu zangu Waislamu. Watu wa Nina wanalia, tuwaacheni watu wa Nina waendelee kulia. Yunus ibn Matta yuko katika tumbo la samaki. Alifanya nini Yunus katika tumbo la samaki? Nini alichofanya? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.